Ya leo kile ambacho nataka kuzungumza, kuona wokovu wa Bwana ndani ya maisha yako. Kuona wokovu wa Bwana ndani ya maisha yako. Sema amina. Haleluya. Mtumishi mmoja hapa wa Mungu ameimba habari za wana wa Israeli. Ameimba jinsi safari yao ilivyoanza na jinsi ilivyomalizika. Tunatambua kwamba watu hao walikuwa utumwani miaka mingi zaidi ya 400 wakiwa utumwani katika nchi ya Misri. Biblia inazungumza baada ya mateso mengi, kuteswa kwao, yale maumivu Mungu akayaona akawahurumia. Jinsi wanavyoishi kwa taabu, kwa mateso, Mungu akawahurumia. Kwa nini kuwahurumia? Kwa sababu Mungu alikwisha kumwapia Ibrahim, Isaka na Yakobo kwamba ni Mungu wao. Anaona taifa linavyoumia na anatambua ya kwamba ni Mungu wao. Biblia inasema Mungu akasema na Musa kwamba mateso ya wana wa Israeli yamenifikiria, yamenifikiria. Ndipo Mungu akasema na Musa kwenda kuwatoa wale wana wa Israeli, safari ianze kwenda kwenye nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Piga Yesu makofi. Haleluya. Hawakuondoka vivi hivi, hapana. Kulifanyika mapigo kadha wa kadha. Shetani hawezi kumwachia mtu hivi hivi. Sio rahisi, si rahisi. Bila ya mkono wa Yesu Kristo mtu hawezi kutoka kwenye minyororo ya shetani. Bila neema ya Bwana si rahisi kuokoka. Bila muujiza wa Kristo sio rahisi kutoka kwenye mikono ya shetani, sio rahisi. Unafikiri wewe ni rahisi kuweko hapa? Sio rahisi. Kuna vijana kwenye hii kwaya ya wageni wetu, nimefurahia. Wanafanya, yani wanafanya kwa moyo na kwa kumaliza yote. Mimi anafurahia mtu anapofanya bila kubakiza, yani anajikubali alafu anajitoa dhabihu. Inapendeza sana. Ukifanya ile moyo, yani watu wanauona moyo wako jinsi ambavyo unapenda Yesu. Jamani, Mungu wetu yupo kabisa. Kuna mtumishi mmoja, mwinjilisti mmoja atakuja ibada ya pili, aliyekuwa anaimba juzi na jana. Yaani yule ni ushuhuda tu. Yaani kuishi kwake ni ushuhuda. Unatambua Mungu yupo. Tobo alionayo hapa amenionyesha juzi. Alionalo hapa unaingiza mkono. Alafu anashindilia gozi mita 3. Anaingiza ndani, ndo anaishi hivyo. Muda wote gozi imo ndani ya mwili. Imo. Alafu anahema, anaishi. Watu wanatoka mbali kuja kumwangalia anaishije. Kwa nini asifariki? Kwa nini yupo? Nami napenda kukwambia hivi, upo kwa sababu Mungu ana mpango na wewe, si kwa bahati mbaya uwepo wako wewe. Haleluya. Wale watu wakaanza safari baada ya mapigo 10. Unaona? Hakukubali kwa urahisi shetani. Ukizungumza anaitwa nani yule? Farao. Maana unamuongelea shetani. Tunapozungumza Musa unaongea Yesu. Umeelewa? Safari ikaanza. Shetani hakukubali kwa urahisi. Safari inaanza Farao, Biblia inasema akatiwa moyo mgumu, akamfuata. Akaamrisha tena majeshi yamfuate. Wakamfuata, wakawafuata. Biblia inasema wakawaona kwa mbali wanakuja. Ndipo wana wa Israeli wakamlalamikia Musa, je, hapakuwa na makaburi huko? Ungetuacha tukafa katika nchi ya Misri, au ungetuacha tukawatumikia? Bwana asifiwe. Kuliko andiko hapo ile wakati wa mwisho hapo na Musa anaongea na Farao, wakati wa ile pigo la mwisho mwisho anaongea na Farao. Farao akamwambia hivi, nenda wewe na watoto wako, ila ng'ombe zako, ng'ombe zenu na kondoo msiache. Wewe na watoto wako nendeni, ila ng'ombe, kondoo, mbuzi, mali msiache. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nimesema nini ziachwe? Nini? Wala mnauma meno. Ngoja nirudie. Ng'ombe, kondoo, mbuzi, mali mfanyeje? Mfanyeje? Target ya Farao ilikuwa hii. Wakiziacha lazima watarudi. Kwa nini? Hakuna mtu alipo mali yake asijue mahala ilipo. Si ni kweli? Mahali ambapo mali yako iko na roho yako iko pale. Mahali ambapo mali yako ipo, roho yako iko pale. Musa akajibu hivi. Nani anakumbuka niambie? Sina maana nimesahau. Najua sana. Lakini nataka useme wewe. Akasemaje Musa?
Musa alisema tutatoka na kila kitu, maana Mungu hatuwezi kujua atataka nini. Hatutaacha hata ukwato.
Nataka mwanamke mwingine ayaseme hapo. Awakilisha wamama. Hamna wamama hapa. Haya, Maki ndio useme. Kama nimepoteza nikuache wewe huyu. Niite mwingine. Ukiwaangusha anacheka Maki.
Musa alisema hivi, tutakwenda na kila kitu, hatutaacha kitu chochote, kwa maana hatujui Mungu atataka tumtolee nini huko jangwani.
Umesahau kipande.
Hata ukwato tutaenda nao.
Musa akasema hivi, hatutaacha ng'ombe zetu, kondoo zetu, mali zetu, kwa sababu hatujui Mungu atataka nini. Tumtolee wapi? Jangwani. Nataka nikwambie hivi. Wangapi wananisikiliza? Wangapi wanampenda Mungu? Ni ukweli au madoido? Ni ukweli ama madoido? Ni ukweli. Musa anasema nisikilize. Ah, nampenda Yesu aliyeniokoa kanitoa dhambini. Sikia nikwambie. Watu tunasema hivi. Mahali ambapo kile ambacho unakipenda ndio kina nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, si ni kweli? Kile ambacho unakithamini, unakijali, unakipenda ndicho kenye nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Kile ambacho unakipenda ndicho kina nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Hasa tambua hivi, kuamka kwetu, wameimba wanakwaya wa Bunda kwamba Asubuhi njema ni Bwana amekupa neema ya kuiona, hata iwe mchana iwe jioni. Unapoifikia si kwamba umefika kwa sababu wewe una fedha, kwa sababu unauelewa, kwa sababu umesoma, kwa sababu una mali, kwa sababu ni misi, kwa sababu ni mzuri, kwa sababu hapana, ni kwa sababu ya neema na baraka iliyo ndani ya Yesu Kristo na kibali chake ndicho kimepewa neema ya wewe leo kuwepo asubuhi. Sema amina tena ya kutosha. Amina. Sasa ndio maana napenda kuambia hivi. Sikia. Kunyanyua mguu ni Bwana. Kuongea ni Bwana. Niliwahi kuwasimulia hapa habari za mtu mmoja wa pale Temeke. Mzee anamjua. Walienda kufanya huduma. Wamekuwa kwenye huduma ya Injili kama anavyohubiri Wilson hapa. Machawi yakamuloka. Yakafunga kinywa cha kwake. Kutu. Alikuwa anaongea akaanza kutoa ishara. Mhubiri akakatika, yani akazima ghafla. Ni kama umeme umekatika. Kazi. Unapohubiri pale au unaimba. Kuna waimbaji tena. Sasa nani pale Dodoma kuna wilaya moja inaitwa nini ile? Kondoa. Kondoa. Uwe sawa sawa. Usio unasema tu wachawi hawawezi. Walipojipanga wanakwaya, wakajipanga, wakaanza wimbo, unapiga wimbo, wakalala wote mbele, wale wa mbele wote wakaanguka, wa nyuma wanashangaa na wenyewe wote, kuna aliyebaki. Wewe jukwaa wote wakalala wote. Ikabidi sasa watu kusoma mmoja mmoja, wanaweka mikono, pepo za kutosha kwa kila mwanakwaya, shehena ya pepo. Kwa hiyo unapofanya huduma kama pale za nje, acha niwaambie hivi, anayetafutwa ni anayesimama madhabahuni, sio wale waliokaa wanashughuli na anayesimama madhabahuni. Si ni ukweli? Wasomali? Hey. Bila Mungu sawa sawa watakushusha au utashusha suruali. Tanga ilitokea hiyo. Anahubiri, mhubiri ghafla akaanza kutoa koti. Wachungaji wa kushtuka walijua kwamba anafanya jasho limemzidi. Baadaye akaregeza tai, akaishatua, akawapa wachungaji nyuma, wakasema sawa, jasho. Baadaye akaregeza vifungo, wakaitoa na huyu sio, hii sio jasho, hii ni kingine. Baadaye sasa analazimisha akimbie, maana anatoa nguo zote, wachungaji wakamshika, wakashusha chini, kuweka mikono, pepo za kutosha zimeshahudhuria ndani. Na kwa nini nimesema? Napenda kukuonyesha tu uzuri wa Mungu, jinsi Mungu anavyotutetea, jinsi Mungu anavyotupigania, wala sio kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu, katika uweza wa Bwana. Acha nikwambie, hata fedha ulizo nazo wala sio kwa akili zako, ila Mungu amekupa. Hata akaunti yako inaongea vizuri kwa sababu Mungu amekupa. Hata mifugo ulionayo wala sio kwa utafutaji wako, ila Mungu amekupa. Sasa unapookoka, maana yake ni kwamba wewe na mali zako zote zinaokoka. Wewe na nini? Zinafanyaje? Zinaokoka. Mungu akisema ulete milioni, ilete. Maana Mungu anaitaka. Mungu akisema, ndio maana, ndio sababu ya Musa kusema hivi, hatujui Mungu atataka tumtolee nini jangwani, hatujui. Kwa hiyo lazima twende na vyote. Mungu anaweza akachagua ng'ombe, Mungu anaweza akachagua kondoo, Mungu anaweza akachagua mbuzi, Mungu anaweza akachagua edha ngamia zetu. Sasa Mungu, acha twende nazo, acha Mungu atachagua kama apendavyo, atatoka, atachukua. Utamzuia Mungu ametaka?
Utamzuia? Bwana asifiwe. Kwa naongea na mtuku mmoja alichumbia. Sasa alipokuwa amechumbia, kale kabinti aliko kachumbia kumuomba 200,000. 200,000. Sasa akimbia akafikiria uchumba uvunjike. Ameniomba 200,000, huyu tutaishije sasa? Laki mbili. Nikasema huyo binti ana akili. Alikuwa anamtesti ajue ya kwamba huyu ni mwanamume usawa au ni madoido tu. Leta 200,000 hapa na shida nazo. Roho ya ubaili waka iko pale pale, mtu anabaili mpaka familia yake. Mimi nakwambia kuna watu wana fedha lakini wanakula vibaya nyumbani. Lakini hela zinaongea akaunti. Ngoja niwaambie wana wa Injili, watumishi wa Mungu, hela sio kwa ajili ya roho yako. Hela ni kwa ajili ya mwili wako na watoto wako na mke wako na Mungu aliye hai. Basi. Una habari? Unafikiri hela inaenda mbinguni? Haiendi mbinguni. Hela itumie. Unasikia mwanangu? Nikute sasa watoto watembelee makalio yako nje utaniona. Bwana asifiwe sana. Hakikisha usijidhulumu mpaka familia. Unawadhulumu haki yao. Mungu amekubariki, geuza hata nyumbani. Waone kwamba tuna baba, tuna mama. Si ni ukweli? Ubahili wa hivyo ndio sasa sadaka unaleta 200. Maana nimeipiga marufuku hapa kanisani 200. Usilete hata 500, nimeshapandisha bei. Sitaki. Hata 500 hamna. Na kama umepanga kutoa 500 leo, usilete kwenye chombo, kaa nayo, utatumia nyumbani kwako, utanunua chumvi. Hii ni madhabahu ya Mungu. Haitaki mbwembwe. Ujue tu mchungaji wa kanisa lile 500 huwa haikubali. Unatikisa kichwa? Unakubali au unakubali? Injili ni hela. Watu hao wametoka Bunda, hawakuja wakaisalimia gari wakasema haleluya, tunataka tuingie. Walitoa hela wakapewa tiketi. Si ni ukweli? Hela wakapewa tiketi. Siri ni nini? Bwana asifiwe. Siri nini? Tutarudi hapa tena, tutarudi. Hebu nisomee Marko. Marko 3:27. Siri ni hii. Marko 3:27. Marko 3:27.
Marko 3 mstari wa 27.
27.
Biblia inasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Sawa. Sema amina. Urudia tena, walikuwa wanajiweka vizuri wasome.
Injili ya Marko sura ya 3 na mstari wa 27. Biblia inasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Karibu. Sikiliza sasa niwaambie. Unaniangalia nikwambie wewe niangalie. Katika watu wanaojiamini sura, Simoni namba 1. Rekebisha tai ya baba yako. Weka vizuri. Unasikiliza? Sina tatizo na sura yangu. Alafu meno yameachana. Alafu makubwa utafikiri mahindi. Ukitaka kumaliza mgogoro, wewe jikubali mwenyewe. Sasa unataka nani akukubali? Wewe jikubali mwenyewe yaishe. Sasa hata ukijikataa ujiungi tena. Ilishatoka kama ulivyo hivyo ikatoka. Sasa wewe ni wa hivyo hivyo ndugu yangu, wa rangi ya kihawia. Wewe endelea kuwa rangi ya kihawia yaishe. Sasa unatabishwa nini? Ukijikubali unatoa stress zingine ambazo sio lazima. Unajikuta huko vizuri tu. Kinachotakiwa ni kuoga. Weka mafuta ya akili.
Weka perfume. Weka mazingira vizuri. Nguo ziwe na adabu. Weka mazingira, kula kadiri Mungu anavyokujalia kula. Lala pazuri. Usilale kama umegongwa gari.